Naomba dakika zako chache sana unisikilize ninachotaka kuongea. Nitaongea kitu ambacho huenda kawa unaweza ukawa umekisikia sana, lakini nataka nikuambie kitu ambacho ni cha tofauti siku ya leo. Tunajua kwamba tunasemaga kwamba neno lina nguvu, neno lolote, neno la mwanadamu au neno la Mungu, zote zina nguvu, ila nguvu zinatofautiana. Grace, kwa nini unasema kwamba eti neno la mwanadamu lina nguvu? Yaani inakuwaje mama yako mzazi akikwambia we mtoto, nakwambia hutofanikiwa wewe, au akikwambia we mtoto hutozaa, ghafla utasema kwamba mamangu amenilaani. Saikolojia yako nzima itabadilika papo kwa papo. Mtazamo wako wa maisha utabadilika. Utaona kama umevikwa na giza, na kweli utakuta unaishi kwa wasiwasi kwamba mamangu mzazi alinilaani, mamangu mzazi alinilaani. Ni maneno, lakini nyuma ya yale maneno ilitoka nguvu. Kwa nini akikutamkia hilo neno la laana unaliamini na utakuta linadhihirika, lakini mtu akikutamkia neno la baraka uliamini, na ndio maana alidhihiriki. Lile neno halikutoka kama lilivyo, lilitoka na energies, na wewe hukulipokea tu ukasema bwana ukulishiti ile neno, hukulishiti, sijui unanielewa? Lile neno hukulishiti, liliingia ndani ya moyo wako, yaani ulifungua mlango, huyu ameniambia hivi, ndio maana ulisahau. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Neno ambalo limetoka kwenye kinywa cha mtu yoyote yule, hata kama ni mzazi wako ni nani, ambalo ni kama laana aliyokutamkia, ni ngumu sana kusahau. Neno ambalo umelaaniwa wewe, unakumbuka hadi leo, hadi umekuwa mzee unasimulia, mimi mamangu alinilaani, alinitamkia hivi. Kusahau. Kwa nini mtu akikutamkia neno la baraka, especially Mungu akakutamkia neno la baraka kupitia mtumishi wake, kwa nini inakuwa ngumu wewe kuamini na inakuwa ngumu na unakuwa mwepesi sana wa kusahau? Je, tatizo ni nini? Tatizo liko wapi? Moyo, moyo, moyo. Mbali na kwamba tunaona kwamba neno la mwanadamu lina nguvu yake, lakini neno la Mungu lina nguvu kuliko la mwanadamu. Neno la Mungu lina package. Package yake linaenda kufanya vitu, varieties of things. Waebrania sura ya 4 mstari wa 12 inasema, maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na jamani, neno la Mungu ni package. Linapotoka kwenye kinywa cha mtumishi wa Mungu linakuja na package. Wewe sasa utataka kulipokea kwa jinsi gani? Utalipokeaje hilo neno? Unalipokeaje hilo neno la Mungu ambalo ni hai? Kwa neno la Mungu lililo hai na lina nguvu likakutana na moyo wangu ambao ni chemichemi, majina chemichemi za uzima. Hivi unafikiri maisha yangu yatabakia vile vile? Unafikiri hali yangu niliyokuwa nayo awali itakuwa vile vile? Hivi inawezekana kweli? Kwenye English version anasema the word of God is, King James version inasema the word of God is quick. Version nyingine inasema the word of God is active. Kama ambavyo wewe husahau neno ulotamkiwa la laana mpaka uzeeni umefika sasa hivi, ndivyo hivyo hivyo tunatakiwa tukumbuke maneno ya Mungu aliyotutamkia kupitia neno lake kuhusu sisi. Ndivyo tunavyotakiwa tuyaweke katika mioyo yetu. Ndivyo inavyotakiwa neno lake liwe hai ndani yetu. Tusilisahau, Tusisahau baraka zake, tusisahau ahadi zake. Never forget. Ndio maana nyuma ya neno ambalo ni jina la Yesu kuna nguvu ya ajabu. Kwa hiyo nataka uamini jinsi maneno yetu sisi kama wanadamu yalivyo na nguvu nyuma yake, na neno la Mungu lilivyo na nguvu kuliko la mwanadamu. Na nataka leo uchukulie maneno yatokayo kwa Mungu, aidha kwa njia ya Biblia, aidha nasema nawe kupitia mtu au kuhani makanisani. Nataka hayo maneno usiyachukulie kawaida. Maisha yako hayatokuwa vile vile. Hayo maneno yanatoka kwenye vinywa vya watumishi wa Mungu, wapakwa mafuta wa Mungu aliye hai. Hayo maneno usiache yadondoke chini, yadake, yaweke katika moyo wako. Ni maombi yangu sote tufanye sawa sana mapenzi ya Mungu. Mungu akubariki sana sana kwa kuangalia hii video mpaka mwisho. Uwe na siku njema. Shalom.